Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Nipo hapa bwana na Mama Khadija, nipo na Mama Khadija na piga naye story kidogo. Vipi dada?
Salama.
Sister.
Sister Du mwenye hadhi yake mjini hapa.
Hivi huwa mnafanyaje kutengeneza ule mvuto? Mtu unakuta miaka inaenda lakini jidada bado zuri tu. Vitoto vya siku hizi siku mbili tu vimezeeka bwana.
Mimi vinanichosha kwa kweli, nikwambie tu mtangazaji. Yaani mtu anaishi maisha ambayo hana hata tukio la kumaanisha. Yaani mtu eti anakuambia eti mimi sijui nimeenda sijui ni kwa mpenzi wangu eti nimeenda kumchuna. Yaani mtu anajisifia kabisa kaenda kumchuna. Eti kachuna chips. Chips. Chips hizi viazi vya kukatwa katwa chips. Yaani chips kabisa na kijisoda kwa mbali. Eti nimeenda nimemchuna kanipa chips.
We.
Eti kachuna, ukiona kachuna sana eti kaletewa nguo, eti kaletewa cha kile kichandani au kijola. Hivi unamuelewa huyo? Hivi mimi Khadija mpaka naishia umri wangu huu, mimi nina tukio, mimi nina nyumba nimesimamisha mjengo. Ya Khadija nimemwacha tu kuhangaike na maisha yake, azunguke. Kwa sababu sijai kumpa historia mimi nyumba nimeipataje, tukio nimelifanya tukio gani mpaka nikapata hii nyumba. Alijui hilo. Yaani kiukweli ananichosha. Yaani eti kwanza ananichosha Khadija na yule mama mkwe wake animchamba mwanangu. Yaani yule naye bwana ananichosha. Hivi mtu mzima wewe mjini usiokuwa na nyumba eti bado umri wake ule anaenda kukaa nyumba ya familia. Hivi unamuelewa yule? Alafu anachomchambia mwanangu anamchamba kitu gani?
Si mmeiuza nyinyi nyumba yake?
Tumeiuza kitu gani mjini? Unatakiwa ishi kwa matukio kama hayo. Hata ukifa linaongeleka. Sio umekufa. Watu marehemu naye alipooza kama mate. Yaani alikuwa marehemu akikaa hapo kaka kama hayupo. We, mimi sipo hivyo. Mimi nitaacha historia kiukweli. Nitaacha historia, nimemwacha Khadija akakuwa nikamfundisha matukio ya kibusara na kihekima. Sio yule mama. Anakaa kazi kumchapa mwanangu, muone zile nywele zake zilivyomsimama. Ule uso wake ulivyobadilika rangi, eti anaringia makeup poda. Hasa zile poda zitampeleka wapi? Mimi mwenyewe natural color. Afu sijali wala nini.
Afu naita bado.
Afu naita bado piskali. Wanaita peace mayai, Mama Khadija mwenyewe. Lakini yule mama ananichosha kiukweli bwana.
Unawaangaliaje watoto wa siku hizi, wasichana wa siku hizi anakuja yani ndo wanajifanya wana mjini mjini sana. Wakiwaangalia mama zao wanawaangalia wanaochukulia kirahisi rahisi tu, wanaona nyinyi mna mambo ya kizamani.
Mimi wananichosha bwana. Yaani unakuta kwa anajitapa, anahangaika ni vi makeup na virosheni, akisema sana kafanya tukio, kaenda kula chipsi na kuku. Chipsi. Hivi mtangazaji unaelewa? Yaani kabisa anakuja anajitapa, nimenunua chipsi nimemchuna kweli. Hivi chipsi za viazi vya kukatakata. Chipsi kabisa zile.
Kwani wewe huoni kama nimehonga kweli nimekupa chini?
Jamani. We, chipsi. Chipsi.
Basi kijola.
Haeti kijola cha 6,000. Hasa hapo umeonga. Umeongwa wewe au umedanganywa nafsi yako?
Bibi wangu mimi ananipenda, usione hata ili t-shirt kaninunulia yeye.
Mavi hakupendi, anakudanganya. Tulioongwa ni sisi kina Mama Khadija bwana, tumeongwa, tumeshushiwa mijengo. Mtu akikuonga anakuonga kweli kweli, anakupa cheni za dhahabu, anakununulia cheni za silver, anakununulia mapete. Yaani sasa hivi eti mtu anadanganywa na kijora. Hivi kweli utakuta huko nililiu kaskazini kwa Mpalange kuko wazi, hana maajabu hata godoro hana, mtangazaji ninavyokuambia.
Godoro.
He, nini godoro?
Na watu wanavuka na bahari.
Na bahari wanaivuka. Wanaenda mto Msugule huko. Hivi kweli jamani? Eti napendwa mimi. Kanunuliwa nini naitwa nini hivi bwana? Hizi vimenitoka mimi hawa watoto wa siku hizi.
Vya kuvaa vyakula
Hivi vya kula.
au pizza.
Sijui ndo anaviita hivyo. Yaani kanitoa out. Nimetoka out. Hapo karudi na boksi la juisi hilo. Tena liko nusu, kaamua asilinywe lote akalimaliza akaja nalo nusu. Yaani out nakwambia nimekula sijui vinini hivyo sijui ndio vipiza sijui vinini. He? Kapewa na nauli karizika pale, anajisifia anatamba kwa marafiki zake.
Hivi kweli?
Wenzake wakitolewa out wanapewa funguo za gari.
Eti mwezi ukafungua nini yale ya Kajala naitwaje yale?
Range.
Marenji wazio anapewa. Mtu anatolewa mjengo huo hata kama kapangishiwa lakini mjengo pambe. Wewe mniniliu yanakuwa kama yale yananiliu. Alafu huna maajabu manake nini? We
Alafu mtu anajisifu mzuri. Hivi kwanza ukiwa mzuri inatakiwa uwe na sifa gani kwenye matukio? Ya kwamba mimi kweli piskali, mimi mzuri.
Piskali ya kwenda unatakiwa uwe na tukio. Kama una gari, mtu akiingia hata ndani kwako kuna ile nchi ya 40 na ngapi ile imekaa imetulia.
Imekaa pale. Unaingia ndani kama umeingia kwa madele.
Unaingia ndani kama umeingia kwa Mama Dele, hapaeleweki, mabata mabata, yaani hapaeleweki kama ni sehemu ya mifugo au ni sehemu ya kuishi binadamu. Yaani vinachosha vitu vingine, yaani kiukweli jamani. Yaani wasichana siku hizi bwana wanapotea, hawana matukio ya kueleweka kama wasichana wa zamani. Mtu unatongozwa zamani, una zile pigo zako. Japo unajua zamani hata wizi wizi tulikuwa nao. Ila mtu hawezi, wale watu wazima wa zamani alikuwa hawajui kama hapa kama mimi naibiwa. Unamfanyia mtu kitu yani hajui kama anaibiwa, lakini unamuibia. Sio mabinti wa siku hizi.
Unapewa
Mitandao yote inatumika. Afu hamna hamse. Ni chipsi. Chipsi tena na miguu ya kuku. Wah, jamani.
anunuliwa chips kapelekwa guest.
Kanunua chips kapelekwa guest.
Ndio hao.
Ndo wao.
Kula kwao ndo kulizika kwao.
Ndo maisha yao yani. Yani kula chips kulizika kwao ndo maisha yao. Washazoea wasichana wa siku hizi. Mtu akivaa kijora kile hakina chochote.
Na bebi wangu ananipenda amenilipia 2000 ya mchezo.
Kanipia 2000 ya mchezo.
Hapo mchezo wenyewe wa kijolo.
Afu mchezo wenyewe kuna shughuli ndo anachangia changia ili itimie. Jamani mabinti, hebu kuweni na akili kama za kwetu. Sisi jamani tulikuwa tunajengewa nyumba. Unaletewa dhahabu, unapewa, yani haupewi gari. Magari enzi hizo yalikuwa ni gharama sana, hata wapenzi wetu walikuwa hawana bwana sisi. Lakini nyumba, kiwanja, vilikuwa vingi. Mpaka mimi nimesimamisha mjengo. Ni wakamua wengi sana. Matukio nimefanya ya kutosha. Sio wewe huna hata tukio. Tukio huna. Una tukio tu la kwenda kusimama tu huko na kwenda Mkunguni. Wanapajua wale wazee Segerea Mkunguni. Mkunguni kukaa kupiga story afu mnahesabia mnaingia ndani. Lakini matukio hawana. Eti ananichosha kwanza yule mwanamke. Yani yule mimi niliuza ile nyumba yake. Kutegemea atakuwa na akili, atafute labda na viakiba vyake labda akajenga sehemu nyingine. Kumbe hata mategemeo yangu kama akajenga sehemu nyingine hana. Karudi tena kule kwenye nyumba ya urithi.
Ndio hao ambao akikaa na mwanaume anakaa tu hapo, siku ikitokea mwanaume ndo anauza nyumba yake au anamfukuza hana pa kwenda.
Hana pa kwenda. Ndio yule mama Asa, mama nani?
Mama Latifa.
Mama Latifa.
Umjui sasa ndugu yangu.
Mpaka ananichosha jina lake linanipotea potea. Kiukweli wananichosha mama.
Ni nini wanachofeli hao wasichana wengine? Ni wanakosa kujibrandi au nini? Kwa sababu nakuta uzuri wazuri. Ni nini wanachoshindwa sasa? Ndio ile au kupapatikia sana. Akipigwa tu simu moja, uko wapi baby? Akipewa akitumia vimeseji vile vitatu, huyu mtu ananipenda au ni nini wanachofeli?
Wao wanachofeli sasa hivi wanaume nao wamekuwa waongo. Yaani anasema huyu mimi nikimpa chipsi na kijora, nikimlipia kijora cha 2000 2000, huyu nimempata. Basi na yule naye anaona anapendwa. Hafikiri kwamba sijui eti mimi kwamba huyu mwanaume anataka kunichezea. Hajui kama mwanaume yule anachezea muda wake. Hajui. Atamfanya anavyotaka. Ataenda Singida na Dodoma na Komoro mpaka kwa Mparange. Kote atapita huko. Yeye anaona anapendwa, anamtunzia siri yake. Ndio wasichana siku hizi wako hivyo. Lakini hajui chini ya kapeti au nyuma ya pazia yule mwenzie yukoje.
Si lakini sio nasema kama mapenzi ni ile kupendana, labda ndo wanachukulia kupendana kutumia tumiwa vimeseji, vile vimeseji kwa ni havitoshi.
Sasa wewe maneno kweli ya kuandikiwa yale.
Baby wewe ndiye nyota yangu, nimelala usiku naona mbala mwezi.
Sasa hayo ni maneno hayo jamani. Hayo ya kumtoa nyoka pangoni hayo. Kweli zamani ulikuwa unaimbiwa masongi.
We.
Wewe ndiye nyonda wangu. Unajilainisha lainisha. Lakini sasa hivi watoto wa siku hizi hawataki masongi wala nini bwana.
Nilidhani wewe chanda na mimi ni pete yangu, ikawa ninakupenda kukuona umwezangu.
Maneno kama hayo, maneno nayatupa, maneno konki hayo. Sasa bwana, watoto wa siku hizi hawataki hivyo, anakwambia nakupenda wewe na huyo ndio kinachowaponza huo. Unauponza. Watoto wanajiponza, watoto wa siku hizi hawana matukio kusababisha wewe na vitu vya thamani.
Lakini wakipigwa sound wao wana data, wewe ndio nyota yangu, wewe kwenye mbalamwezi ndio ngai, wewe ndio jua, wewe ndio kuku, wewe ndio bata, wewe ndio ng'ombe.
Hawajiongezi, hao ni kama mimi wananidanganya. Anataka kuchukua utu wangu tu au kuchezea na kuacha. Yaani utakuta kabisa mwana nasikia kabisa yule mwanaume yule sikatembea na fulani, ana hela kama nini. Mimi mwenyewe namdankia yule. Siku mbili unamuona yuko naye. Hana faida yoyote atakayopata, ataachwa na yeye. Yule mwingine naye pembeni naye umo umo. Ndio watoto wa siku hizi. Yaani anaona sijui, ana sijui anaona kitu gani kwa kweli.
Labda sasa wafanyeje? Inatokea ndo mwanaume kashakuita njoo, inatakiwa labda ujifunze nini, ujifunze hata jinsi za kuita, kwa sababu naona kama wanapapatikia sana, labda ndo maana hawajengei.
Mwingine hata hajaambiwa njoo.
Kaenda mwenyewe.
Uko wapi? Ah, niko maskani. Ah, sawa. Ah, sawa. Dakika mbili wewe kashafika.
Yeye mwenyewe.
Hey, hajaambiwa, hajamwambia kama anakuja. Ah, sawa. Kashafika.
Tupo huku kwa Madele tunashuti.
Siku nyingi. Yaani kaka panda ndege. Mashangaa huyo katokea. Yaani jamani, kiukweli wanajirahisisha. Kujirahisisha kumekuwa kwingi. Kwa nini wasikae wakakaza kusema mimi najisamini kama mimi? Lakini sasa hivi dunia sasa hivi akisema najisamini, najisikia atakafe nacho auze nacho hicho. Achana naye. Mie yusho sana. Kwa hiyo zile kauli kuzikataa, bora ujirahisishe. Ndio anacho
Ndio kujirahisisha.
atembee na huyu na yule na yule, afu matokeo yake wale wakae pembeni, ana nini sasa?
Anatembea na mtu kisa kamsifia kwamba yeye mzuri. Wewe mzuri.
Yani una macho mazuri, yani nikikuona hiyo midomo yako napagawa kinoma yani. Kavipi basi tukutane hapo kati. Aya, nitakupigia basi. Akifika kule chips kavu na miguu ya kuku na maji yale 200 ya kwa Madele. Kazeni wasichana, mabinti, kazeni, fanyeni matukio ya kueleweka. Unafanya tukio wewe, hata ukikaa ukija kuwa mtu mzima umefanya tukio halina faida na wewe. Kama yule mtoto tobo lile kabisa linaonekana, halafu analala sebleni kwao kwa mamake, analala chumbani, analala sebleni. Maisha gani yale jamani? Hivi jamani, watoto mbona mnakuwa mnakoa hivyo jamani? Jamani, tunzeni. Ni hazina ile ya uzeeni.
Kwa hiyo Mama Khadija, hawa watoto wa siku hizi wanakuchosha sana.
Yaani wananichosha kiukweli. Yaani mtu akishatumiwa meseji tu, yaani wewe ni mzuri, yani pale kashapagawa, yani kama nini hicho kimwana ndani, bwana anaenda kukivua, kusifiwa. Hasa wao utandawazi gani ambao watu wamesoma, wana madigrii, eti wamefika huko mbali, eti elimu na utandawazi, mitandao. Eti mtu akisifiwa tu wewe mzuri tu, eti naye anakubali. Hivi jamani ndo nini jamani?
Sasa akatae kuambiwa mzuri au unamaanisha nini?
Si ni ujinga na upumbavu huo jamani? Wewe unaona ni akili timamu hizo? Eti wewe mzuri, huyo anaenda kutoa mwandu. Hivi ana akili timamu jamani? Jamani nyie watoto wa siku hizi mnanichosha kiukweli. Maana hata sielewi mnakoelekea, mnaelekea sehemu gani? Maana hata bora hata mgeiga hao wazungu wanaoyafanya. Maana kutuambia nyie wazee wa zamani mmepitwa na wakati, sijui kimepanda kimeshuka. Kumbe na nyinyi mna upumbavu wenu. Hivi mtu akakusifia kabisa mzuri, mzuri, ana mikucha hiyo kama shetani, tena mikono yote sijui chooni anaenda kuchambaje huyo mzuri anasifiwa. Hiyo mijicho kaeka sijui midude dude gani ile, sijui ndo mikope sijui kitu gani.
Akifumba macho kama anafagia.
Akifumba macho kama anataka kukata roho. Eti kasifiwa mzuri, mzuri kajibani kama ni kama dude huko nakwambia. Jamani, nyie watoto hebu kuweni na akili timamu. Mnavyovifanya hivi hamna matukio mema.
Zaidi ya tu ya kujipotezea malengo yenu ya utuzimani. Hamna hata vile vya hazina vya uzeeni.
Mimi napenda nywele zako za singa singa, una macho fulani ya kurembwa.
Yaani akishaambiwa tu wewe mzuri, una macho mazuri, ndio kwanza atajichekesha chekesha, he mimi. Haya, na chupi anaenda kuvua. Yaani ndio anaponichosha hapo. Hivi kakusifia mzuri, kwa nini jamani? Akusifie mzuri akupe na vile vitu vya kuasilia, yale yanaitwa maua.
Uzuri wako.
Mzuri, uzuri wa maua. Unajua maua ni fedha. Pesa. Ukipewa pesa pale ukisifiwa mzuri, lazima jicho likutoke. Lakini eti mtu anasifiwa maneno matupu au kijimeseji tu kaambiwe eti wewe mzuri, nimekupenda, yani una macho mazuri. Huyo kaingia geto. Chupi kule. Kamalizana. Mnashusha brandi yenu, mnashusha.
Nakupendaga na kakiuno kama nyigu.
Eti katukanwa hapo. Katukanwa hapo, lakini yeye anaona sawa. Ananipenda kweli. Yaani kanisifia mpaka kwa washikaji zake, yani eti ananiambia huyu ndo kashafika hapa. Yaani huyu mimi huyu sipindui asi nini. Basi pale roho yake kwatu baridi. Jamani, tengenezeni Yaani kama majinga, kama mipumbavu.
Kama jinga.
Tengenezeni matukio jamani. Ya uzeeni unakuja kusimulia nini? Ha? Mnanchosha.
Unakuja kujisifia wajukuu zangu msinione mimi nilikuwaga mzuri, ulifanya nini?
Ulifanya nini? Mimi nilikuwa mzuri ninavyokuambia nikipita. Yaani natetema, natetema kama sasa hivi anavyosema Mayele anatetema. Haya, ulitetema kabla ya kutetema hivi. Ulikuwaje? Una tukio gani zuri? Ana kibanda cha nyasi.
Ndio hivi inakuwaga vichawi uzeeni. Kwa sababu vitaanza kuhangaika na waganga sasa hivi.
Ishafika ile miaka sasa, ndo hawa mabinti wa sasa hivi. Utakuta sasa hivi anaona anajiona mzuri, anasifiwa yeye mzuri, anatongozwa, anaenda anavuliwa kile kiandawea, alafu mwisho wa siku ishafika miaka ishakatika 35 sasa. Anaona mimi sasa mbona si nini? Anaanza Hata kitanda kununua, anaanza kwenda kwa waganga.
Hata kitanda kununua.
Kwa waganga kavunje sijui mayai njia panda, sijui nazi njia panda. Vinaanza kuwa vichawi sasa. Miaka 35 anaanza kuwa mwanga, 40 huyo anaanza kuwa mchawi. Ndio mtaani anakuwa anasifika, yani usimuone yule siku, yani kama mwanga yule DM anaoga hata saa 6 za usiku utamkuta anaoga.
Hakununua hata kitanda. Mimi nilikuwa napelekwa guest kali.
Lodge. Nikikaa hivi miguu napigwa na AC. Ulitengeneza nini? Ulitengeneza tukio la aina gani la kutengeneza kuja kusimulia? Basi jamani nyie mabinti, mfanyeni mambo ya utandawazi, muyafatize mpate na vitu vya kueleweka.
Usomi wao wasaidie. Wenzenu saizi wanasema.
Usomi wao uwasaidie. Lakini unakuta bwana usomi wao hauwasaidii chochote zaidi, matobo yote yako wazi, ya masikio yote yako wazi, mpaka ya puani. Hamna kitu. Zaidi utakuta tu kajitoboa pua zote mbili, ile ndo tukio lake muhimu la maisha. Na masikio katoboa kote. Haya ni mimi nilivyotoboa ya masikio. Toboa basi maisha. Masikio pua umetoboa. Maisha je? Hajatoboa.
Mmemkasirisha Mama Khadija jamani.